Songa mbele, tunapata kwamba wakazi wa Jitoni, eneo bunge la Jomvu, kaunti ya Mombasa, wameipa serikali makataa ya wiki 2, la sivyo waandae maandamano kutokana na hali mbovu ya barabara eneo hilo. Wakazi hao wakiongozwa na mbunge wao ama mbunge wa eneo hilo Badi Twalib wanaitaka serikali kuingilia kati na kumaliza miradi ya ujenzi wa barabara ambayo imekwama.
Baada ya kuhangaika kwa muda, hatimaye wakazi wa kijiji cha Jitoni, eneo bunge la Jomvu, kaunti ya Mombasa, waliandaa maandamano kulalamikia hali duni ya miundombinu na barabara mbovu eneo hilo.
Na ile shida tunapata hapa ni kubwa sana. Kama ni barabara, wakati wa mvua kusema kweli ya kuendeki. Kama ni mabodaboda wanaangusha wateja. Kama ni mzigo uko nao unalipa mara mbili baada ya kulipa mara moja. Maanake gari kikufikishia mzigo juu inabidi ukahaye mtu akubeba akufikishie nyumbani. Tandawili hapa mpaka tume magari maji kutoka kwa gari. Maanake magari maji haiji kabisa. Imekuwa ni tabu, shida juu ya tabu ile nyingine.
Sekta ya uchukuzi na biashara ikiwa miongoni mwa sekta zilizopata pigo kubwa kutokana na hali duni ya barabara inayotatiza usafiri.
Mshavunjia watu. Yule alikuwa akifanya biashara sasa hafanyi biashara tena, na alikubali kwa hiari yake bila kulipwa ili aondoe pale mahali barabara iweze kutengenezwa. Sasa kumvunjia, mnamvunjia, alafu vile vile pia kutengeneza hamutengenezi. Hapa mvua ikinyesha hakupitiki, manyumba yanajaa maji na kila kitu inajaa maji hapa kwa watu wangu ambao wanakuwa hapa.
Ujenzi wa barabara ya urefu wa kilomita 12 ambayo inatarajiwa kuunganisha Jomvu Jitoni hadi Rabai sasa ikisalia kuwa kitendawili. Kwa wafanyabiashara wengi eneo hili, ujenzi huo ungeleta wingu la matumaini baada ya kipindi kirefu cha kiza na mafadhaiko, kama anavyodokeza Agnes Njinjo.
Tunajiuliza kwani sisi ni wakazi gani mwenye hatuonekani? Na sisi hakuna serikali, serikali iko, kwa hivyo tunaomba serikali kaweze kutetea.
Baada ya kuteseka kwa muda, wakazi wa Jitoni, eneo bunge la Jomvu, wanataka sasa serikali kuingilia kati na kutoa suluhu ya haraka kabla ya maji kuzidi unga. Auma Evans, runinga ya KU, Nairobi.